A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama mada yangu leo hii inaitwa Ibriq fil manami, kuota ndoto ya kuota birika. Birika aidha ni la chai, birika aidha ni hili la maji, katika hali za namna hiyo. Nini maana yake? Kwa idhini yake tabaraka wa taala, njoo uone matukufu yake subhana anapoongea na mja wake kupitia birika. Tunasema birika katika ndoto inajulisha mtumishi, yaani kitendo cha kuona tu birika basi maana yake ni mtumishi. Ni kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Waqi'a aya ya 17 hadi ya 18, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, yatufu alaihim wildanun mukhalladun biakwabin wa abariq. Ama pia birika katika ndoto inajulisha muasi, yani mtu ambaye ni muasi, hivyo unatakiwa kutubia maasi yako. Lakini pia birika kama birika katika ndoto inajulisha kijana wako atapata kujua siri kubwa ya mambo mazuri. Lakini pia birika vile vile katika ndoto inajulisha utainuliwa cheo chako. Ama pia birika kama birika kuliota katika ndoto linajulisha kikohozi, kucheka au michezo. Ama pia birika vile vile katika ndoto inajulisha usafi wa kunawiri. Lakini pia birika katika ndoto inajulisha bachela ataoa. Hivyo yani. Lakini yani hizo ni fasiri za kuona birika kama birika lenyewe lilivyo. Haijalishi birika lina maji, birika halina maji, birika limeanguka au halijaanguka, birika sijui linachemshiwa chai au yani kitendo cha kuona tu birika, hizo awali ndio utangulizi wake na ndizo fasiri zake. Sasa tunaenda kuzichanganua. Kuota birika kwa binti msichana nini maana yake? Kuota birika kwa kijana bachela nini maana yake? Kuota birika kwa mama aliolewa nini maana yake? Kuota birika kwa mama mjamzito nini maana yake? Kuota birika kwa mume aliyopo kwenye ndoa nini maana yake? Yaani lazima zinakuwa zinabadilika badilika kulingana na jinsia za watu wenyewe. Sasa tunaanza hapa, tunasema binti, naanza na nukta namba 1. Binti wa kike, na hapa naanza kumwelezea binti. Nukta yake namba 1, tunasema binti wa kike anapolala kisha akaota kuwa kaliona birika, basi njozi hiyo inamjulisha huyo binti kwamba kuna maneno mabaya yanayosemwa unapokuwa haupo. Maana yake Kiswahili kifupi tunasema huwa unasengenywa unapokuwa umetoka. Kama vile Waswahili wanasema ondoka usemwe. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota birika kwa binti msichana, tunasema binti msichana anapolala kisha akaota kuwa anapika chai katika birika, basi njozi inamjulisha ya kwamba utatumia muda mwingi sana kuondosha matatizo yanayokusumbua. Hiyo ndio maana yake. Mwenyezi Mungu atulinde na hilo. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota birika usingizini, tunasema ibriq fil manami, Kwa binti msichana. Tunasema binti msichana anapolala kisha akaota kuwa kaliona birika la kioo, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba huo ndio uzuri wako na uzuri wa tabia zako. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota birika usingizini kwa binti msichana, tunasema ibriq fil manami, kwamba binti msichana anapolala kisha akaota kuwa kaliona birika la dhahabu, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba hiyo ni ishara ya kuolewa muda si mrefu. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota birika usingizini kwa binti msichana, tunasema ibriq fil manami, kwamba binti msichana anapolala kisha akaona kuwa anasafisha birika la chai, basi njozi yake hiyo inamjulisha ya kwamba atajitokeza kijana atakayeambatana nawe katika maisha yako. Hiyo ni fasiri yake ya kwanza. Ama fasiri yake ya pili tunasema hali yako itakuwa mbaya. Kwa hiyo maana vitu viwili hivi vyote vinaweza vikatokelezea kwa nukta hiyo ya kwanza, hiyo utakayoiota katika hali ya namna hiyo. Ikhwan, ndugu zangu, ama niende sehemu ya pili. Sehemu ya pili inamuhusu mwanamke aliyepo katika ndoa atakapoota birika usingizini, tunasema ibriq fil manami, kwamba mwanamke aliyopo katika ndoa anapolala kisha akaota kuwa birika, akaliona birika usingizini, basi njozi inamjulisha ya kwamba maisha yako ni mazuri wewe na mume wako. Nukta ya pili ya mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota birika usingizini, tunasema ibriq fil manami, kwamba mwanamke aliyepo katika ndoa anapolala kisha akaota kuwa kaliona birika la chai, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba kusambaratika kwenu na matatizo mengi kutokea. Hiyo inajulisha kusambaratika kwenu na matatizo mengi kutokea. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota birika usingizini kwa mwanamke aliyeolewa, tunasema ibriq fil manami, kwamba mwanamke aliyopo katika ndoa anapolala kisha akaona anauza birika la chai, ukaota unauza birika la chai, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utakuwa na migogoro baina yako na mumeo. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota birika usingizini kwa mwanamke aliyeolewa, kwamba mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota kuwa kanunua birika la chai, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba upatano wako na mumeo, inajulisha upatano wako na mumeo, furaha ya ndani ya ndoa, suluhu yenu ya migogoro. Hiyo ndo maana. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota birika usingizini, tunasema ibriq fil manami, kwa mwanamke aliyeolewa. Tunasema mwanamke aliyopo katika ndoa anapolala kisha akaota akaota kuwa kaliona birika la kizamani sana sana sana, birika la kizamani sana ukaliona katika ndoto yako, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Tunasema huo ni wingi wa watu ambao usiokuwa na maelewano nao, hivyo jihadhari na khiana. Hiyo ndiyo maana yake. Ikhwani, ndugu zangu, ama hapa nije upande wa mwanamume ambaye yupo katika ndoa. Tunasema nukta yake ya kwanza, tunasema hivi: mwanamume anapolala kisha akaota akaliona birika usingizini mwake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba huo ni wingi wa maadui zako waliokuzunguka, wanasubiri kukuvamia na kukudhuru. Hiyo ndiyo maana ya mwanamume kuota birika, kuliona birika usingizini. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota birika usingizini kwa mwanamume mwenye ndoa, tunasema mwanamume anapolala kisha akaota kuwa anasafisha birika, unalisafisha, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba umefaulu katika kazi zako. Na kama ilikuwa unasafisha birika la chai Yaani lile birika ulikuwa unalisafisha ni lile birika la kama kunywea maji labda pengine au la kuchukulia udhu, lakini sasa ndio maana yake tukasema utakuwa umefaulu katika kazi zako. Lakini kama itatokelezea unasafisha birika la chai sasa, basi maana yake tunasema huo ndio ufaulu wa kweli, hauna shaka ndani yake, yani umefaulu zaidi ya kufaulu kuliko ile ya mara ya kwanza. Ama nukta ya nne ya tatu ya ndoto ya kuota birika usingizini, tunasema ibriq fil manami, kwa mwanamume aliyepo katika ndoa. Tunasema mwanamume anapolala kisha akaota kuwa kayaona mabirika mengi sana, basi njozi hiyo inamjulisha huyo mwanamume ya kwamba maadui zako wanapanga kukudanganya na kukufanyia mambo ya maudhi. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota birika usingizini kwa mwanamume aliyeoa, tunasema ibriq fil manami, kwamba mwanamume anapolala kisha akaota kuwa akaliona birika la dhahabu, basi njozi hiyo inamjulisha huyu mwanamume ya kwamba hiyo ni tiba yako, hiyo ni mawazo yako mazuri, hiyo ni kupasi katika kazi yako. Mashallah. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota birika usingizini kwa mwanamume aliyeoa, tunasema ibriq fil manami, kwamba mwanamume aliyeoa kisha anapolala kisha akaota kuwa kaliona birika limevunjika, akaliona birika limevunjika, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba fasiri yako ya kwanza tunasema huna marafiki. Fasiri ya pili tunasema tubia kwa Mola wako, acha maasi. Fasiri yake ya tatu tunasema atapatikana kijana katika familia yako, manake uzazi unakuja. Ikhwan, ndugu zangu, ama nukta ya nyingine ni ya mwanamume kijana bachela, mwanamume bachela ambaye hana mke. Nini akiota birika usingizini? Tunasema kijana bachela anapolala kisha akaota kuwa kaliona birika usingizini, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utakuwa mtu mwenye khiana kwa mpenzi wako, utakuwa mtu mwenye khiana kwa mpenzi wako. Ama fasiri ya pili tunasema wewe ni muoga wa kumtamkia umpendaye kuwa unampenda. Maana yake Kiswahili chepesi tunasema wewe ni domo zege. Hiyo ndio maana yake. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota birika usingizini kwa kijana bachela, kwa mwanamume asiyekuwa na mke. Tunasema kijana bachela au mwanamume asiyekuwa na mke anapolala kisha akaota kuwa kaliona birika la kioo, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utaoa muda si mrefu na utapata uzazi. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota birika usingizini kwa mwanamume asiyekuwa na mke. Tunasema mwanamume anapolala asiyekuwa na mke, anapolala kisha akaota kuwa kamuoa maiti, kamuona maiti anamzawadia birika. Yaani ukamuona maiti anakuzawadia birika, maiti anakuzawadia birika, basi njozi yako hiyo inakujulisha ya kwamba hiyo ni bishara ya kupata umauti uliokwisha tubia kwa Mola wako kipenzi. Manake utapatwa na umauti hali ya kuwa umeshatubia kwa Mola wako, na Mungu atujalie mwisho mwema. Ama fasiri ya pili tunasema wewe ni mtu mwema sana hapa duniani. Ama nukta ya nne, na ndio tayafungia kipindi changu leo hii, kwa mwanamume bachela ambaye hana mke anapolala kisha akaota birika. Tunasema mwanamume anapolala kisha akaota kuwa kaliona birika la chai ya moto, basi jozi hiyo inamjulisha huyo mwanamume ya kwamba fasiri yake ya kwanza, jambo lako gumu utalipata kiwepesi. Fasiri ya pili, utamuoa binti aliyopo jirani yenu ambaye ana sifa ya kutotongozeka, ana sifa ya kutowezekana kwa wanamume, lakini utaenda kumpata kiulaini. Fasiri ya tatu, tunasema sifa ya binti huyo, sawa sawa, sifa ya binti huyo huwakataa wachumba, ni mkali anapokuwa ni mkali mpaka kwa wazazi wake wanapomletea habari za kuolewa.
Lakini wewe utampata kiulaini. Hiyo ndiyo maana yake ya nukta hiyo. Ikhwan, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukallah, kama utakuwa umepata kuota ndoto ya namna hii, edha ikawa za namna hizi ambazo zilikuwa zinaashiria mabaya, basi jitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu akuepushe na mabaya hayo. Na kama ni ndoto zinazoelezea umepata kuota katika haya tunaelezea, yanaelezea mazuri, basi jitahidi kumwambia Allah tabaraka wa taala akufanyie tukio hilo la uzuri liende likatokee. Ikhwani, nikwambie sisi nyumba ya tiba na dua tunafanya dua na tunafanya tiba. Basi shime alaikum kwa mtu mwenye kusumbuliwa na maradhi ya aina mbalimbali, fika ndani ya nyumba ya tiba na dua utasaidika. Lakini pia kwa wale wenye kuhitaji dua kwa matatizo ya aina mbalimbali, karibu sana ndani ya nyumba ya tiba na dua. Nikuambie kitu kingine, usiondoke ukasahau kusubscribe channel yetu, kushare na kucomment biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah, yarhamukumullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.